Ni mabaki ya kilichosalia baada ya ajali hii iliyowaua watu 15. Taswira ya nyuso zilizojawa na mshtuko pamoja na afueni baada ya kunusurika. Shadrack Kunda alikuwa na matumaini ya kufika Dar es Salaam kutoka Kongo. Anaeleza jinsi dereva wa basi alivyokuwa akienda kwa mwendo wa kasi.
Kutoka Kampala tumefika Kenya, tulikuwa na mwendo mzuri. Halafu tumetoka Kenya tunaanza kukuya, njo mwendo imeanza kuwa ya mbio kama kawaida, kama Kenya vile wametembesha gari sielewi.
Ajali hii ambayo imesababisha vifo vya watu 15, watatu wakiwa watoto wadogo, imetokea wiki moja tu baada ya nyingine kutokea jijini Nakuru ambapo watu 11 walifariki. Ajali za mara kwa mara katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret zinazidi kuwapatia Wakenya kiwewe.
Tunaona kwamba hapa imekuwa kifo sana hapa na unakuta pale junction. Tunaomba serikali watilie maanani hiyo kutengeneza hii barabara, especially hapa bridge ambayo imeleta shida nyingi sana.
Rachel Maru, afisa kutoka shirika la Red Cross, amewapongeza wanakijiji kwa kujitokeza wakati wa ajali na kutoa usaidizi. Sasa Maru ameiomba serikali kutoa mafunzo kwa vijana kuhusu kutoa huduma za kwanza za matibabu ili kuokoa maisha na pia kujikinga kunapokuwa na ajali.
Naomba kwamba kama inawezekana watu wote ambao wana, especially youths ambao wanaishi along highway, waweze kutrainiwa maneno ya first aid ili waweze wanapo respond wanajua vile wanajiprotect, kwa sababu they are first respondents na wanasaidia sana sana sana. Na tunaomba kwamba watu wawe waangalifu wanapotembea katika barabara, especially sahi tunapoelekea kufungua shule.
Juda Gathenge, kamanda wa polisi wa eneo bunge la Molo, amesema dereva wa basi la Classic alipoteza mwelekeo na kugonga matatu ya Northways. Pia amesema wanamsaka dereva huyo kwani alitoweka baada ya ajali hiyo ilitokea.
The bus was descending a hill and the Nissan Matatu was ascending a hill, and the driver of the bus lost control of the bus and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident, I want to confirm that we have lost 15, we have confirmed we have lost 15 lives.
Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.